Kama we ni mwanasiasa mwenye unajua unatumia mavijana, unatumia pesa ndio unyanyase mwanasiasa mwenzeko, nyaunyo nya.
Rhyming King, tunataka utuambie pale Homa Bay kumekuwa na vitu mingi zinaendelea pale, na kutoka kwa Ong'ondo Were kuna MP fulani ameweza pia kufanyiwa mambo pale. Ni kitu gani unaona inaendelea pale? Tueleze majina ya yule MP.
Okay, kwa majina mimi naitwa Rhyming King, the grassroots president, ama ukipenda uniite the state boy. Grassroots president of all 47 counties, bunge la wananchi. Kenye imefanyikana Oyugis, Homa Bay, hapo ndio kwetu, ni hapo ndio nilizaliwa. Na najua na hapo ndio watoto wetu wako. Hapo kenye ilifanyikana Kisanga tuliona hapo awali ilifanyikiana Ong'ondo Were. Siwezi furahia kama grassroots ama president of all 47 bunge la wananchi itendekane. Oyugi Magwanga tena wakora walienda na bunduki wanaenda kufyetua risasi kwa gari ya Oyugi Magwanga. Kwani nataka kuuliza watu wa Homa Bay, mnataka nirudi na boxing club hapo Oyugi sama mnatakanga vipi? Na nataka mumukomeshe hii tabia jinsi mlikomesha matiti ya mama yenu. Hii tabia kupiga piga bunduki helter-skelter. Jana tumezika Ong'ondo Were. Leo ndio mnapeleka Oyugi Magwanga tena risasi. What is happening? Hapo ndipo ninasema walifyetua gari ya Oyugi Magwanga, the deputy governor ya Gladys Wanga.
So hakuweza kupatikana na risasi ama kulienda vipi?
Wakati huo ilipata kama deputy Oyugi Magwanga hakukuwa kwa gari, ni security ndio alikuwa kwa gari. So after hivyo wakora wakakuja na hizo mastakabadhi yao kushinda, si yao wako na bunduki kushinda hii yangu, wakaweka risasi kama moja mbili tatu, na bodyguard pia walikuwa alert, ikakuwa fire to fire. So Oyugi Magwanga hivyo ndio alipenja kifo, hakupatikana.
Kuna rumors imekuwa ikisema kutoka baba aende pande ya Rais William Samoei Ruto, Wajaluo ama wale politician wa Western wanakipata chamte makuni. Unachukulia hiyo kitu namna gani?
Mambo ya William Samoei Ruto sitaki hata niongelee. Hiyo ni dawa yangu ya moyo. Na mimi na baba ndiye alitangulia na mimi nikafuata mara pili. Hapo kwa William Samoei Ruto, tamu wa government. Sasa hii unaona hata venye Ruto ametuletea pesa kutoka China. Mambo hapo sitaki kuguza. Wana Western ndio wako sawa zaidi, ni walinipigia simu. Leo hata naweza kukusomea leo news hapa. Hata Natembeya aliniambia grassroots president, mimi nishawachia Ruto. Nilikuwa nashtua tu kidogo, nishawachia Ruto.
But watu wa pande hiyo wanaumizwa sana.
Watu wa Western ndio wako sawa zaidi. Si tuliona tulienda Trans Nzoia. Si uliona venye tuliona
Swali yangu Rhyming King ni kwamba Ong'ondo Were na huyo MP ambao umemtaja wamepata nuksi pale, na unasema kuko sawa, unachukulia vipi? Na baba anafaa kukua akitetea hao watu.
Wajua baba ni mtetezi ya wanyonge toka hadi jadi, na hiyo tuwaweka akilini, si ndivyo? Baba mwenyewe sitaki niingilie sana, manake wakati uhalifu inafanyikana, wakati wakora kenye inaendeleanga Oyugis huko Mabei kwetu, najua ni power wrangling. Unapata huyu ataki yule, anatumia mavijana na hizi pesa hela ndogo auwe yule ndio hapi vacancy huyu aingie. Na hiyo ndio inafanyikana hapo Homa Bay. Na mimi nataka kuwasihi mavijana wetu wa Homa Bay, manake mimi ni wa Homa Bay kutoka hapo Oyugis. Mavijana tusitumiwe. Saizi mnaona kenye inafanyikana pale kotini. Mavijana wetu wadogo, mandugu zangu walitumiwa pale kumaliza Ong'ondo Were. Sasa unaona wanakojolewa pale kwenye cell. Hela zile nilikuwa naona pale Dr. Beni shilingi si 800,000 saizi huwezi kumuokoa mtu. Mwanasiasa atakutumia saizi, lakini ukishatamatisha yale lengo alikuwa anataka atakuacha. Na raundi mimi nasema kama grassroots commander, ndasimama kidete seriously. Kama we ni mwanasiasa mwenye unajua unatumia mavijana, unatumia pesa ndio unyanyase mwanasiasa mwenzeko, nyaunyo nyaunyo, na nikimalizana we Raymond Omolo weke nda Soleria. Na chapa wewe na Raymond Omolo weke nda Soleria. Sitacheka na wewe. Juu mnaniharibia county, hasa mnaharibia bunge la wananchi. Na mimi ndio grassroots commander. Na nasema kutoka hapa, mimi kama grassroots commander leo natoa order na natoa onyo hasa kwa nyinyi wanabunge, nyinyi wanasiasa ambao mmekuja kuharibia, mnaharibu hii government ya William Samoei Ruto, kununua mavijana, mnaenda pale na pale kutumia mavijana pesa kidogo kidogo, ati uwa huyu ndio pate mamlaka. Ndakunya nyaunyo, ngoja ngoja kidogo.
Tuko na grassroots commander.
Thank you very much.
Sisi wote tuko na grassroots commander.
Thank you very much.
We don't want.
Hatutaki mchezo.
We don't want.
Komesha kabisa.
We don't want.
Komesha.
We don't want.
Nipate tena.
Sisi ni wa baba.
Ndatumia mavijana wangu nyaunyo kwa matako na sitacheza na wewe.
Sisi ni wa baba. Sisi ni wa baba. Sisi ni wa baba.
Hivyo inatumia mavijana risasi kila mara.
Sisi kama baba amesema tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Na mimi nasema kama grassroots commander, nimetoa mavijana wangu wote.
Grassroots commander akisema sisi tumesikia vijana. Vijana tumesikia.
Na mvijana umesikia?
Tumesikia vijana.
Umesikia?
Tumesikia vijana.
Msimame kidete.
Tumesoma kidete.
Mwanasiasa yote atakayo kuja kuchezea, weka nyaunyo.
Nataka kututumia.
Ukifika kotini nipigie simu.
Nyahunyo, nyahu nyahu.
Nyaunyo, nyaunyo.
Nyahu nyahu. Nyahu nyahu.
Message taken. Thank you very much.
Hapo sawa. Huyo ni Rhyming King na ameweza kupata fan mpya ambaye ameweza kufurahishwa sana na kijana wa baba hapa kwenye street.
Bunge, mimi ni kijana wa baba. Mimi tumekuwa naye mpaka Soweto, bunge la wananchi. Tumekuwa naye mpaka bunge la wananchi. Si ati amenipata leo, tuko naye mpaka bunge la wananchi.
Hapo sawa. Haya, wacha kata hiyo mzee.
Thank you very much.